Utachukua hayo maji, kisha baada utayasomea. Kisha somea tayari maneno haya ambayo nitakusomea, kisha unampa na unamnywesha huyo mume wako au huyo mke wako kwa nia nzuri. Kisha ni vizuri zaidi ukayachanganya ima na juisi au na kitu chochote kile kizuri, ili akaweza kunywa au kula, ukamchanganyia, lakini kwanza uyasomee katika hayo maji. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wa ala nabiyyi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyat. Nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare na kucomment. Insha Allah uteremshe ujumbe chini ya video. Hatuna maana kwamba tunahitaji kwamba tunatangaza kitu dawa na nini, la hasha, isipokuwa sisi tunatoa mafundisho kama anavyosema baadhi ya watu. Sisi tunatoa mafundisho, na kama tunatoa mafundisho, nia yetu na makusudio yetu ni kwamba kuleta maslahi ya kiafya, ya kiroho na ya kimwili katika jamii na katika maisha kwa ujumla. Lakini pia mafundisho haya iwe ni sababu ya kutupelekea sisi kupata rahma, radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, elimu ni kujifunza, elimu ni kujifunza, na elimu ni kutabahari, kujifunza. Unapokuwa unasoma, unapekua, basi unapata vitu vipya na vitu vingi ambavyo ni vyenye kukusaidia, na utapata kitu ambacho katika kusoma kwako na kupekua kwako, kitu ambacho hujakipata, hujawahi kukisikia pengine au kukiona, ndio ukakiona kikakusaidia katika mambo mbali mbali. Ndugu zangu, na ndio maana tunaambiwa kupekua vitabu ni kitu muhimu sana. Mtu usimalize siku moja au mbili bila kusoma. Soma ili uweze kutambua majambo. Sasa wengi bahati mbaya wallahi hawako na hawapendi kusoma. Jambo hili ni tatizo kubwa na linapelekea watu, likitokea somo au akiona jambo jipya, basi yeye anahisi kwamba ni tofauti na utaratibu uliopo. Kwa mfano katika masala ya kidini haya, nazungumza katika upande wa dini. Dini sasa hivi watu wengi sana wanakuwa ni wenye kutoa dosari, na watu wengi ni wenye kuingiza vya kuingiza ambavyo havipo wanaingiza, na wale ambao wanaeleza vitu ambavyo vipo wengi wanakuwa ni wenye yani kumekuwa na mikiki mingi sana katika mitandao kuhusiana na masala haya ya kidini. Ndugu yangu, mimi ninachokileta kwako ni tiba. Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu chochote ndani ya Qur'ani. Ma taraka Allah, Allah hakuacha kitu chochote katika Qur'ani. Kila kitu ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kakiweka. Allah subhanahu wa ta'ala kakiweka. Kuna mwingine anakuambia haya, niambie, je, kula ubwabwa ndani ya Qur'ani imeelezwa? Kuna mwingine anauliza tu maswali ambayo imradi tu anatafuta sababu ya kutaka kuona kwamba huyu alichokizungumza basi hakiko sawa. Naam, ndugu yangu, leo nitaelekeza kuhusiana na tiba. Tiba hii au ponyo au suluhisho la kuweza kusuluhisha katika hali ambayo ya wale ambao wenye ndoa. Tunasema wenye ndoa kwa sababu kuna changamoto nyingi sana za watu wenye ndoa, mahusiano ya kindoa. Narudia hilo kwa sababu sifundishi hili wala sitoi darasa hii kwa wale ambao wanaofanya mambo ambayo ni tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale wenye ndoa, tutaishi na aya miongoni mwa aya za Qur'ani tukufu, tena baadhi katika aya za Qur'ani tukufu. Wewe ambaye unasumbuliwa na mke wako, wewe ambaye unasumbuliwa na mume wako, wewe ambaye umeshaingia katika hali ambayo ni ya mahusiano ya kindoa, mtu wako anakusumbua, yani mke wako mume wako anakusumbua kwa namna moja am nyingine, ima sababu ya kukusumbua, ima kapata mtu ambaye labda anayemchanganya au ameingiwa na sheitani ibilisi au vyovyote vile, hasadi za kidunia am hasadi ambazo zinatokana na watu na majini, vyovyote vile. Leo tutaishi na Qur'ani.
Tunakubaliana sote kwamba Qur'ani ndio kila kitu. Sasa leo ili uweze kumsaidia ili mizozo na mikiki mikiki ndani ya ndoa iweze kuondoka, misukosuko, kununiana, kughadhibikiana, kugombana gombana, magomvi na maneno ambayo hayaishi ndani ya ndoa, mara mwenzako anakukimbia, mara inakuwa tafulani, ndoa haina raha. Wallahi katika ndoa, na ndio maana tunaambiwa usikosee kuoa, bora kosea kujenga, kwa sababu unapokuwa umeingia katika jambo la ndoa kukatokea mikiki mikiki ile, hakika inakutingisha wewe hata katika harakati zako za utafutaji. Kama wewe ni mwanamama unatafuta, unajishughulisha katika hali za utafutaji, au ni mwanababa unajishughulisha, lakini unaporudi nyumbani au ndani ya nyumba hakuko sawa, hata hicho unachokifanya wewe, maana yake ni kwamba unakuwa huna ile appetite, huna radha katika hali ambayo unafanya hilo ambalo unalifanya. Sasa mtibu ndugu mume wako kwa kutumia dua hizi na kwa utaratibu huu ambao nitakuelekeza hivi sasa. Utaandaa maji. Maji hayo yawe ni maji masafi, yawe ni maji mazuri. Ninapenda sana maji hayo yawe ni maji ya mvua, lakini mvua, maji yale ambayo yameteremka pasi na kugusa mahala, moja kwa moja yanapoteremka maji yale yanaingia katika chombo, halafu unayahifadhi hayo maji, ndio utakayoyafanyia tiba hii na dua hizi. Kwanza utachukua hayo maji, kisha baada utayasomea. Ukishasomea tayari maneno haya ambayo nitakusomea, kisha unampa na unamnywesha huyo mume wako au huyo mke wako kwa nia nzuri. Kisha ni vizuri zaidi ukayachanganya na juisi au na kitu chochote kile kizuri, ili akaweza kunywa au kula, ukamchanganyia. Lakini kwanza uyasomee katika hayo maji. Utasoma katika maji hayo neno ya wadud, ya wadud, ya wadud mara 313. Utasoma mara 313 ya wadud, ya wadud. Ni neno moja ambalo lina usiri, na ndio maana hata wale ambao wanaofanya istikhara, zile istikhara au mtu anataka aswali sunnatul haja katika raka ya mwisho kabisa kabla ya kukaa tahiyatu au tashahudi, ili utoe salamu, ile tahiyatu ya mwisho, yani ile sijida ya mwisho baada ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, ukasoma ya wadudi, ya wadudu, ya wadudu, kisha ukamweleza Allah katika ile sijida shida yako na haja yako, kisha ndio ukaamka ukakaa tashahudi ukatoa salamu ukaendelea na dua. Sasa hili neno ya wadudi utalisomea katika haya maji mara 313, kisha utasoma aya inayosema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ukaisoma neno hili mara saba, ukalisomea mara saba katika maji. Lakini kisha baada ya hapo ukasema ya habib qulub as-sadiqin, ya habib qulub al-hasidin as-sadiqin, ya habibi qulubi sadiqin, ya habibi qulubi sadiqina. Utasoma mara 10 neno hilo katika maji. Kisha baada ya hapo utasema katika aya ya surati Yusufu inayosema wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Utasoma neno hili mara 21. Kisha utasoma ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadi. Utasoma ya hadi mara 100. Kisha utasema Allahumma khudh bisam'ihi wa basarihi wa mujami'i qalbihi hatta yarji'a ilayya alhaqu waj'alani wa waj'alni iddahu minal mukramina. Utasoma hiyo mara moja tu baada ya kumaliza hizo aya na hizo hayo maneno kuyarudia rudia kwa idadi ambayo tumeitaja. Wallahi, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamrisha na akanywa hiyo kitu, basi atakuwa ni mwenye kukupenda sana. Hizi ndio khawasi ambazo tunatakiwa kuzitumia, Sio za kumshirikisha Rabbu Allah tabaraka wa taala. Lakini utaratibu wa kusoma, unachukua maji yale, ukishachukua maji yako unakuwa ni mwenye kuyaweka katika mdomo hivi, utasoma ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kumpa huyo mlengwa ili aweze kutumia. Ndugu yangu, usiache kufuatilia darasa hizi ili uweze kupata mengi sana. Fanya alafu ulete mrejesho chini ya komenti, kama ambavyo wengi mashallah wanavyoteremsha maelezo na komenti, yani komenti chini ya video juu ya wale ambao mashallah wamefanya darasa zetu na wametumia masomo ambayo tumeyafundisha katika mambo yao, Mungu kajalia na wamekuwa ni wenye kufanikiwa na wakateremsha uhakika wa kubuli ndani ya yani wa hayo chini ya video. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.